Hii ya ziwa ambayo tumekuja, tunaamini kivutio namba moja ukiacha hifadhi za wanyama itakuwa ni ziwa lenyewe pamoja na tamaduni na maisha ya wananchi wa kanda hii ya ziwa. Kwa hiyo tunaona fursa hii lazima tuilete katika mikoa hii ya kanda ya ziwa. Tumeongeza na mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma kwa sababu kama mnavyofahamu hivi karibu tumefungua national parks mpya 6 maeneo haya, ukiweka Rumanyika, Ibanda, Burigi Chato, Kigosi pamoja na Ugalla.
Maandalizi ya tamasha la kimataifa la utalii kanda ya Ziwa linakuja baada ya kufanyika kwa tamasha kubwa la Karibu Kusini lililofanyika mwaka jana mkoani Iringa, ambapo linatajwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya utalii.
Hizi kanda zifahamike vivutio vilivyomo humo. Tumefanya hivyo kwa nyanda za juu kusini. Tulifanya maonyesho makubwa hapa mwezi wa 9 na tuliona mafanikio yake. Sasa tunataka kufanya maonyesho makubwa ya kimataifa kwenye kanda ya Ziwa pamoja na mkoa wa Kigoma na Tabora. Kwa hiyo tunachofanya hapa, tumekuja baada ya kazi kubwa ya watendaji. Na tulikaa chini na makatibu tawala wa maeneo haya. Sasa ni nafasi ya kukaa na wakuu wa mikoa na mawaziri wetu kwa ajili ya kukubaliana tarehe ya kufanya maonyesho hayo, jina la maonyesho hayo.
Regina Ndesika, TBC.